Tuelekee katika kaunti ya Garissa ambapo kundi la kina mama la Jenga Mama limekita kambi mjini Garissa ili kuwapiga jeki makundi ya kina mama wanaoishi na ulemavu na vilevile kabisa mayatima na kuimarisha maisha yao. Na sasa tunajumuika naye Faisal Abdurrahman ambaye yuko katika kaunti hiyo ya Garissa. Faisal, kama unanipata, kundi hilo limeweza kuzuru maeneo kadha wa kadha ya kaunti yenyewe ama wako tu mahotelini?
Namshukran sana Hassan, ulivyosema wabunge kutoka bunge la kitaifa na ile ya seneti, takriban wabunge wa mama wa kike 30 wameweza kufika katika kaunti ya Garissa ili kuendelesha mradi ya Inua Mama Jenga Taifa. Wanasema mradi hii inanuia kuwasaidia wamama kutoka kaunti zote 47, wamama ambao hawajiwezi, vile vile wale walemavu na vile vile wasichana wa kike wayatima ambao wanataka kuendeleza masomo yao. Nitaweza tu kuwapatia nafasi ili watuambie tu, maanake wanasema watakuwa kaunti hii ya Garissa na vile vile kaunti jirani ya Tana River. Karibu Madam Wahome, tuambie tu kwa nini mko Garissa siku ya leo.
Yes. Okay, asante sana. Asante sana kwa kutukaribisha hapa Garissa. Tuko hapa kujenga mwenzetu, mheshimiwa wa hii area Anab, na wakina mama ambaye wamemfanyia kazi sana, tukiwa wamama wajumbe viongozi kwa kitaifa, Senate na National Assembly. Tuko na Mheshimiwa Girishi pia chairperson wetu wa KEWOPA. Mimi kama yule amepewa nafasi kusimamia hii kikundi ya Inua Mama, kazi yetu, lengo letu ni kujenga wakina mama, na ndio tunajiita Inua Mama. Tuliona ni vizuri tuendeshe hii shughuli za kujenga wakina mama kwa mashinani, kwa sababu wakina mama, unajua, tumewatumia siku nyingi, wametumika siku nyingi na wanasiasa. Wanasiasa wakina mama tukiwa wachache, jukumu ni letu kuingiza wakina mama kwa uongozi kwa jumla, ndio tukijenga ile kazi wanafanya kwa manyumba, kwa vijiji, kwa jamii, bila hata pesa na kujulikana ni akina nani. Kwa hivyo mjumbe ambaye ametukaribisha hapa yuko hapa, lakini kabla hajaongea kidogo, na tungetaka chairperson wa KEWOPA anene moja, lakini jukumu letu ni kuingia mashinani, tunachanga pesa sisi kama wakina mama kukuja kuchangia zile activities, shughuli za biashara za wakina mama hapa mashinani. Yes.
Labda tu swali, kuna ile watu wanadhana kuwa hii kikundi cha Inua Mama Jenga Taifa imeanzishwa kwa sababu ya kisiasa.
Ningependa kusema kwamba sisi wamama tumeona ni kwamba wakati mwingi huwa wamama ndio ambao wanatumika kuwaimbia wanasiasa, wamama ndio wanatumika pale kwenda kushout na kupiga nduru pale, lakini kwa sasa hivi sisi wamama ambao wamechaguliwa takriban 60 katika bunge la taifa na Senate, tumejiandikisha katika Inua Mama, na pia tunainua vijana na tunainua walemavu, kwa sababu taifa letu kuna kazi mingi sana haijafanyika. Kwa hivyo hatutaki kwenda ati tuseme ni siasa tunafanya saa hii. Kwa saa hii tunataka kila kijana, kila mama, kila mlemavu katika nchi yetu tukufu ya Kenya awe ana feel kwamba kuna wamama ambao walichaguliwa, kuna wamama ambao walikuwa nominated, na wote wamama wanamshughulikia, tunajali maslahi yao, hali zao nyumbani, na hiyo ndio tunafuata sana. Lakini pia ningependa niongeze kidogo, KEWOPA yenyewe tunasema tunataka kuwainua wamama, ndio wamama wawe katika uongozi. Hiyo pia ni moja yapo ya yale ambayo tunafanya hapa. Asante sana.
Labda tu sekunde tu mama wa kaunti wa Garissa, tuambie tu kwa nini utawapeleka mradi gani wabunge hawa?
Waheshimiwa, asanteni sana. Nimeshukuru kwa nyinyi kufika hapo Garissa. Feel free, you are at home. Hii mradi ni mradi ambayo tumeanzisha kitambo.
Basi Hassan, kwa sababu ya muda nitaweza tu kuwa na kina mama hao, kutembea na hao kwa mradi tofauti tofauti ili kuwajuza Wakenya hasa kikundi hichi cha Inua Mama Jenga Taifa inamaanisha nini na mradi gani ambao watawaletea kaunti ya Garissa na kaunti jirani ya Tana River. Kwako studioni Hassan.
Abdurrahman ukiwa katika kaunti hiyo ya Garissa, ukiwa unatujia kwa njia ya moja kwa moja katika eneo hilo. Na sasa mpenzi mtazamaji, umewadia ule wakati wa kuelekea katika mahojiano ya moja kwa moja ambapo Rashid Abdalla tayari yuko ngangari kabisa kutathmini yaliyojiri katika taifa la Misri pale ambapo vijana wa Harambee Stars walikuwa wamejituma kuweza kuwakilisha taifa hili katika dimba la AFCON. Na sasa moja kwa moja kwake Rashid Abdalla.